Kijana Mbeshi Mlyambelele mwenye umri wa miaka 24 na mkazi wa kijiji cha Mfinga, kata ya Mfinga, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, ameacha simanzi kubwa kwa familia na jamii nzima ya wakazi wa kijiji hicho kutokana na ucheshi aliokuwa nao. Kijana huyo amefariki dunia baada ya kushambuliwa na tembo wanne walioingia katika kijiji hicho majira ya saa 3 asubuhi. Tembo hao walianza kuharibu mazao shambani, hali iliyowafanya wananchi kuchukua hatua ya kuwafukuza kwa kuwapiga mawe ili waondoke katika maeneo yao. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi na viongozi walioshuhudia tukio hilo wameeleza kwa kina namna lilivyotokea.
Tembo wamefika hapa muda wa saa 3 asubuhi, wakaingia maeneo ya mlimani kule, alafu wakaendelea sasa kushambulia mazao ya wananchi, na pia sasa wananchi na wenyewe ndio wakatimka sasa kundi kuja kuangalia tembo hao. Kwa hiyo sasa wamefanya uharibifu wa namna hiyo, matokeo mida ya saa 7 ndio wamefukuzwa na wananchi wakakimbia maeneo ya huko, wamefanya uharibifu sasa wa kumteketeza mwenzetu.
Tumeweza kumpoteza mwananchi mwenzetu na tembo ambao walikuwa na hasira kali. Kijana ameweza kupoteza maisha baada ya kukanyagwa eneo la tumboni pamoja na kifuani, ili eneo la kiwiliwili. Kwa hiyo hiyo ikapelekea mbavu zake kukatika kwa upande wa mbele, lakini pia hata upande wa nyuma mgongoni zilivunjika pia, na hiyo ikatengeneza mashimo, ikapelekea kuvuja damu sana. Na kama tunavyojua, mbavu ndiyo kinga pekee ya viungo muhimu kama moyo, ini, mapafu pamoja na sehemu za juu za tumbo. Kwa hiyo kwa uzito ule wa tembo, kijana aliweza kupoteza maisha kwa kutokana na uzito mkubwa uliopelekea mbavu zake kuvunjika, viungo vyake muhimu kukandamizwa sana, pamoja na kuvuja damu sana, na mwisho wa siku akapoteza maisha.
Mtoto wangu kweli nimepigiwa simu amepata ajali amekanyagwa na tembo. Sasa na mimi nikaenda kushuhudia kwenye tukio, nikakuta kweli amekanyagwa na tembo. Saa yenyewe sikuelewa kwa sababu nimepigiwa simu tu. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mambo mengi kwa kweli, hiyo ilikuwa ajali kwa sababu hatua yenyewe yalikofikia na kule alikokanyagiwa kwa kweli ni mbali.
Maoni yangu tu kwa ujumla ni kwamba kweli tukio limetukia, lakini nizungumze tu ukweli wa jambo ni kwamba hawa viongozi wa maliasili ni watu, ni binadamu, walitakiwa kuwa karibu na wananchi, kuwapa elimu, wasisubiri tukio limetokea ndio wanakuja kueleza. Ni wananchi wanafanya kazi na sisi lazima wangekuwa wanakuja kuleta semina.
Nilikuwa naomba tu waongeze ulinzi mkali kwa sababu sasa hivi tunaona mahindi makubwa, nyasi kubwa. Kwa hiyo tunakuwa watu tunashinda mashambani, watoto wapo nyumbani, waongeze tu ulinzi kwa ajili ya usalama zaidi.
Matukio haya ya tembo yamezidi kiukweli. Kwa mfano mwaka uliopita yametokea hapa Kasekela, mwaka huu yametokea tena hapa. Mwisho wa siku yatatokea tena vijiji jirani na mbele. Kwa itakuwa ni janga la hili bonde. Kwa inahitajika elimu kwa ujumla.
Mimi nilikuwa nina machache ya kuwaeleza leo, machache sana. La kwanza, sio tembo tu, hata kama akitokea ni nyati, ni kiboko, cha kwanza ni kutoa taarifa. Alafu cha pili, wote tuna nyumba nafikiri, tunaenda ndani. Yaani kama mvua inavyonyesha huwa tunatafuta sehemu ya kujikinga kwanza. Unatafuta sehemu ya kujikinga, unamtaarifu na mwenzako. Kama mvua inavyonyesha tu, ikinyesha hapa nadhani wote tutakimbia, tunaenda majumbani. Lakini sasa sisi tumekuwa na kasumba, tukisikia tembo labda yuko kijijini, kila mmoja atataka amuone yuko wapi. Hilo ndo tatizo letu. Kila mmoja atatoka ndani aende akamwangalie tembo yuko wapi, mpaka na mimi nimuone ndo nitakuwa nimeridhika. Sasa tatizo ndo linaanzia hapo. Mwingine atataka apige picha, atataka afanyaje. Nadhani kuna maeneo rasmi ambayo utamwona tembo kwa gharama chache sana na utaenjoy kwa kupiga picha na vitu, lakini sio hao ambao wanakuja huku vijijini, kwa sababu mnyama huwa hapendi kelele. Na sisi tunavyoenda tunaitana, we Budi huyu huku, we James yupo huku. Sasa zile kelele zina, na kama na mtoto mdogo, nadhani hata kuku tunajua akiwa na kifaranga ukimchokoza mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo nawashauri, yani mnyama yeyote, sio kwa tembo, akitokea iwe ni kiboko, iwe ni nyati, iwe ni mamba, tukae mbali kidogo, kwa sababu hawezi kujua huyu anakuja kuniangalia tu. Nadhani tumeelewana.
Sitokuwa na mengi, nadhani ngoja tuende tukafukuze. Kama tutapata muda zaidi, nadhani tutakuja kama wahifadhi kwa ajili ya kuzungumza na ninyi vitu gani vya kufanya ikitokea kwa urefu zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amewataka wananchi kuchukua tahadhari mapema dhidi ya wanyama hao ili kuepuka madhara zaidi.
Tunawapa pole familia, lakini tunawapa pole wananchi wa hapa. Lakini la kwanza la msingi la kuzingatia ni kwamba wanasayansi ya wanyama wanasema tembo ni miongoni mwa wanyama wapole sana, na hasira yake inapatikana pale unapokuwa umemkwaza. Lakini la pili, mlipaswa ninyi kutoa taarifa mkawaacha pale ili wataalamu wa wanyamapori ambao mimi nilikuwa nishawasiliana nao wafike wawarudishe kama ambavyo wamefanya, kwa sababu tumefika hapa kabla ya kwenda, tumekwenda tukaambiwa mwili uko pale, lakini wakati tunakaribia kwenye mwili tukawaona tembo wako sehemu, tukasema sasa sehemu kwanza hawa tuwaswage, ndio tufanye juhudi nyingine za kupata mwili wa marehemu. Tumewaswaga tembo, wameshaelekea huko wanakoelekea, lakini tukitoka hapa pia tutapita hiyo barabara kujua kama wamerudi ndani ya hifadhi au la. Jambo lingine ambalo tunataka kusema ni kwamba kuna mazao ya wananchi yameathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ninamwelekeza mtendaji wa kata na afisa ugani wa kata hii wafanye tathmini ya mazao yote yaliyopitiwa na kuharibiwa na hao wanyama mwitu na yale ambayo tumepita wakati tunapita na gari kwa lengo la kuwafukuza. Wenye mashamba wajulikane na tathmini ifanyike, alafu iwasilishwe serikalini kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini na hao wazazi, nimesikia marehemu alikuwa na mke, sio? Kwa hiyo ninyi watu wa uhifadhi muone hilo kwamba mwili huo mwenzetu amepata hayo madhira, pamoja na kwamba yeye alikuwa anawafukuza tembo hawakumkuta shambani, lakini yeye alikuwa anawafukuza kwa kuwapiga mawe, ndio keshapata madhira haya, yaani kwa maana keshafariki. Lazima sisi serikali tuone namna gani tunaweza kuintervene haraka sana kwa ajili ya kushirikiana wenzetu kwenye msiba, vile vile na mambo mengine ya baadaye kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, niwape pole sana, lakini niwaambie siku nyingine akitokea mnyama, hawa wanyama wakitokea tujulisheni kama mlivyofanya mapema asubuhi, mmejulisha, msiwafukuze ninyi, kwa sababu mnaweza kuwafukuza kwa namna yoyote ile wakakufateni, madhara yanakuwa makubwa zaidi, kwa sababu uhai wa huyu bwana hatuwezi kurejesha sisi. Alikuwa na mke na watoto na wazazi, hawezi kupatikana mbishi mwingine, mbishi mwingine hawezi kupatikana. Kwa hiyo tahadhari ni bora sana, sawa, kuliko tiba. Tumeelewana ndugu zangu? Na nimeambiwa hapa karibia kila mwaka tembo wanapita hapa. Sasa kuweni na tahadhari hii ya kudumu, kwa sababu kwenye maisha haya tembo ni kama yale maji yalivyo. Tembo sehemu yote aliyepita, hata miaka 100 lazima ipo siku atapita hapo. Na mtu yeyote aliyewahi kumzuru tembo, ipo siku atakuja kulipiza kisasi. Ni wanyama ambao wanaongoza kwa visasi kuliko kiumbe mwingine yoyote. Ni sawasawa na maji. Watu tunaona maji yanapita, wanasema maji ukijenga nyumba bwana, ya maji yanakimbia binadamu. Mkondo wake ni huo huo, ipo siku yatapita tena hapo hapo. Ukipewa tahadhari, chukua tahadhari kweli kweli. Ukiambiwa usijenge kwenye mkondo wa maji, usijenge.
Huenda kijana Mbeshi alikuwa na ndoto kubwa ya kuinua familia kupitia shughuli za kilimo, lakini ndoto zake zimezima kama mshumaa. Ameacha mke na mtoto mmoja. Kutoka hapa katika kijiji cha Mfinga ambapo tukio limetokea, mimi ni Amos Wilson wa EATV.